Alright, yes, it's another brand new episode. Tunazidi kukukaribisha wewe msikilizaji wetu, wewe mtazamaji wetu, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube and all other social media platform zetu. Lengo kuu, topic kuu, mada kuu, vijana na ajira. Inakugusa vipi? Unajua, naungana na mgeni wetu. Karibu sana Mr. Karibu.
Asante.
How have you been?
Fine, fine.
You're okay? The energy is okay?
I'm good. Everything's good. Yeah.
Nimekula lunch.
Now.
Anyway, tulizungumza kuhusiana na vijana na ajira, lakini tumeambiwa vijana watajiajiri vipi, vijana watatafuta kazi vipi.
Ndio.
Swali moja ni hili, kijana ameapply kazi, ameenda huku ameenda huku, lakini anakuwa turned down.
Ndio.
Mfano mzuri unapata mtu ameenda kazi zaidi ya saba, lakini zote zimemturn down.
Ndio. Yes.
Wanakosea wapi?
Sasa swali zuri kwa sababu nafikiri kwa yule mtazamaji msikilizaji ambaye anaanza sasa kuangalia ni kumfahamisha kuwa sisi tulikuwa ni kazi zetu selection ya candidates, na katika website yetu youhired.me tulikuwa tunafanya selection ya candidates kuweza kumpelekea yule employer candidates wale ambao wameapply. Kwa hivyo ni katika kuchagua, na makosa mengi tumeyaona. Kuna vijana wanafanya makosa, kuna watu wenye experience pia wanafanya makosa. Kwa hiyo si tatizo la vijana peke yake, bali kuna watu pia wanafanya makosa katika application.
Okay. Si vijana peke yake.
Na makosa yenyewe ni gani? Kazi mara nyingi huwa inauliza pengine utueleze kama umefanya kitu fulani. Umewahi kufanya procurement?
Yes.
Sasa ni wewe ueleze, ndiyo mimi nina ujuzi wa procurement. Kama huna experience basi una ujuzi wa procurement na yale maswali yaliyoulizwa kwenye procurement. Wanasema lazima ujue kufanya kitu fulani kitu fulani ndani ya procurement, basi ujiandae, CV yako izungumzie mambo yale. Sasa maybe nikikuregesha nyuma Omar, watu wengi hawajui kuwa kuandika CV kunataka ujuzi. Watu huchukulia kuwa ukishaandika CV wewe ipeleke pale ibwage, alafu basi kazi yako ikwisha.
Okay. Okay, wajua kuna kitu kimoja sielewi. CV ni baadhi ya those things ama details, qualifications ambazo mtu anafaa apeleke pale ndani yake.
Ndio.
So wengi tunakosea vipi CV? And CV it's just a simple thing.
Na la, it's not a simple thing kwa sababu wewe katika yale mambo waliouliza wewe, kama kuna kitu kimoja tu kusema, yule ambaye yuwafanya shortlisting hawezi kujua kama wewe ulifanya kile kitu ama una ujuzi ule. Sa shida ni kuwa watu wengi wana apply lakini hachukui time kuniambia kikamilifu yeye yuwafanana vipi na ile kazi ambayo yuwataka kuapply. Kuona CV yako na ile job description lazima ifanane kwa njia fulani, isije ikawa iko mbali sana tukashindwa kujua kama huyu kweli uwezo wake ni nini. Tukishindwa kujua uwezo wake ni nini, basi huwa tunamuondoa kwenye shortlist, hatokwenda mbele, na tukisha kuondoa ni kuwa hutafika kwenye interview. Na sababu ya kukuondoa ni kwa sababu hujatuconvince kuwa unajua yale mambo yaliyoulizwa.
Oh.
Na makosa yatoka wapi? Kwenye CV.
Okay.
Hata kabla ya cover letter, CV yako yenyewe hukuiandika vile namna inavyotakana.
Aha. Okay, tusalie hapa hapo kwa CV. Unapata kuna several times, several occasion nakuta jamaa anaenda na ana hela zake, anachukua bana, oh, shika pesa fulani niandikie CV.
Ndio.
Hiyo iko na athari labda kwa ule mtu, ama hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo kwamba yanasababisha mtu kukosa kuajiriwa.
La, la, kwa hakika kuandikiwa CV si makosa ikiwa huna ujuzi. Mtafute mtu ambaye wajua akusaidia. Kwa hakika wao kitu wanafanya ni kukusaidia kuandika CV yako namna ambavyo itakavyokuwa itapokelewa kwa vizuri, lakini sio kuwa ati ataongeza urongo. Shida huja ni akiongeza urongo katika ile CV, kuwa wewe kuna kitu wajua hakika hujui ama huna, lakini yeye aseme wajua na unacho. Let's say for instance certificate hii yauliza watu walio na masters, ile job yauliza watu walio na masters.
Wewe katika CV useme unayo masters na huna, utakuwa umedanganya, na wakikushika wanaweza wakakudisqualify from the process. Siku hizi ukishikwa hata kwenye kazi watakuondoa. Ukishikwa kwenye kazi watakuondoa kwa sababu ulidanganya wakati ule. Kwa hivyo jaribu sana watu waepuke na urongo kwenye CV, lakini ikiwa utapata usaidizi, mtu akusaidie kuiandika vizuri, basi sioni kama kuna makosa.
Anyway, tukisalia bado hapo hapo kwa CV, kuna hapo mahali pa hobbies and sijui nini iko kwenye CV.
Naam.
Unapata mtu akwambia dancing, swimming, sijui nini, zile ziko na athari ama iwapo mtu atadanganya pale ndani yake?
Hapana. Naam. Kwa hakika yani mimi nimefanya shortlisting nyingi na katika kazi ambazo zilikuwa zikipostiwa kwenye You Hired Me, mara nyingine ni finance, senior finance person. Ukiniandikia pale kuwa wewe una hobbies sijui ya swimming na kuendesha baskili, mimi kwangu hayo hayanihusu. Kwangu mimi nataka kuangalia kama una ile experience inaulizwa. Je, unajua kufanya budgets? Je, unajua kumanage grants? Hayo ndio mambo ambayo natafuta kwenye CV yako, na kuwa umeshawahi kutumia systems za aina fulani za accounting. Hayo ndio mambo natafuta. Wewe kama wajua karate, wajua kufanya nini, mimi hayanihusu hayo. Kwa hivyo zile sehemu zile huwa sizisomi kusema la ukweli, na mara nyingi huwa nawaambia watu si lazima uandike ati wewe hobby zako ama wewe ni mtu passionate and hardworking and nini. Kwangu mimi hayo hayanihusu. Natafuta yale yanayonihusu. Hayo mengine wewe andika kujifurahisha wewe tu, lakini yule employer huwa hataki kujua. Ikiwa una position pengine you are a board chair mahali, ulikuwa student leader, andika vitu kama vile, ni muhimu kuonesha kuwa wewe una tajriba fulani. Lakini hobbies si lazima.
Okay, labda tu kwa uchache the use of jargons na maybe mtu hana experience pale kwa CV kuna kigezo cha experience, zinaathiri vipi?
Wajua experience unaweza kuikwepa namna fulani kwenye CV. Tuseme kuna kazi imeuliza experience ya miaka 2. We huna miaka 2, una miezi 6 pengine. Sasa ndio una miezi 6, usiseme urongo kuwa una miaka 2. Sema nina miezi 6, lakini najua kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Una state kwa CV.
Una state kwenye cover letter kuwa mimi nina ujuzi wa kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, kwa sababu siku hizi watu wamezoea akishapeleka CV basi, lakini cover letter inaweza ikueleze kwa urefu kuwa najua nyinyi mnatafuta mtu mwenye miaka 2, mimi nina miezi 6 experience, lakini katika miezi 6 hiyo nilispend miezi 4 nikifanya kazi moja ambayo kwenu nyinyi naona kwenu ni muhimu na itawasaidia. Kwa hivyo unaweza kujieleza kwa namna hiyo.
Okay, tushikilie hapo hapo. Tumezungumzia, amegusia swala zima la cover letter. Unataka kujua umuhimu wa cover letter ni nini? Baadhi ya yale makosa ambayo kwamba yanafanyika in terms of the cover letter. Unapoandika ile cover letter yako, unaiandika vizuri? Yote hayo tunayapata baada ya short break. Usibanduke, bado tunakugusa wewe, Ajira kwa Vijana, 95.0 IQRA FM.